Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Mungu ametujalia neno, ametujalia ujumbe mzuri sana ambao kichwa chake kinasema kwa nini asilimia kubwa tumekuwa tukisikia juu ya malkia wa bahari, malkia wa anga, malkia wa kuzimu, lakini mfalme ni nani? Mbona hatuoni mfalme akishughulika, tunaona malkia akishughulika? Mbona hatuoni asilimia kubwa mfalme akishughulika, lakini tunaona malkia anashughulika kwa nguvu na anavuruga kuliko tunavyofikiri? Jambo moja tu kufahamu kwamba maandiko yanatufundisha tangu mwanzo, yanaongea juu ya uzinzi. Maana yake ni kwamba upo uzinzi ambao ni uzinzi wa kiroho kabisa, kwamba mtu anapolivunja agano na Mungu wa kwake tayari anazini, maana ataenda kumwabudu Mungu asiye, ataenda kuamini madhabahu tofauti. Na kwa nini kuzimu ikisha wapata watu kuingia mle inakuwa yule mtu ni ngumu kuchomoka mle? Ni kwa sababu tayari anakuwa alikwisha kuingizwa kwenye maagano. Kuna maagano alikwisha kuingia kwenye hayo maagano, kwa hiyo inamuia vigumu kutoka kwenye yale maagano. Kwa sababu mpaka atoke kwenye yale maagano unakuta alisaini mikataba mingi, na ile mikataba inampa uhalali wa kuishi kwenye ule ufalme. Maana yake anakuwa tayari ameingia kwenye agano jingine kabisa. Kwa maana hiyo kutoka kule ni ngumu, kwa sababu alikiri, alisaini. Kwa hiyo akitaka kutoka mle atatumia gharama, kwa sababu alishatumia jina la kule, alishatumia nguvu za kule, na mkataba upo ya kwamba kuna vitu alivitumia vya kule ambapo akawa halali na kule. Pengine wakati huo ameshapigwa na alama za kule. Kwa maana hiyo itamuia vigumu kuchomoka kule, kwa sababu tayari kuna mikataba alikuwa ameshaisimamisha mle. Sawa. Tunarudi kwenye point kwamba hata ufalme wa mbinguni, walio wa ufalme wa mbinguni wapo ndani ya agano kwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Wapo ndani ya agano kwa kupitia damu ya Yesu Kristo aliyetufilia pale msalabani. Kwa maana hiyo, unapotoka nje ya ufalme wa mbinguni unakuwa umevunja agano lililokuwa limekusimamisha. Maana yake umesaliti, maana yake umeasi ufalme uliokuwa unautumikia, ukaungana na ufalme mwingine tofauti. Na ndiyo maana pia hata mawakala wa kuzimu huwa inawawia vigumu, kama sio Mungu amekuja kuwakomboa, huwa inawawia vigumu kuacha kuchomoka mle, na akishafunguliwa ataanza kuongea kwamba namuona fulani anakuja kunipiga, huwa wanakuja kunipiga, huwa wanakuja. Nyie sasa wenye macho haya mnabaki kuangalia ni nani anayempiga huyu mtu, ni nani anamwadhibu huyu mtu, lakini yeye anawaona kwa sababu yupo ndani ya lile agano. Wanakuja kumcharaza kwa sababu amevunja agano, kwa sababu ana alama za kule, ana vitu vya kule, ana mikataba na kule. Kwa maana hiyo, ikiwa amesema ameokoka alafu hajakubali kuokoka sawa sawa kutoka ndani yake, ile mikataba itahalalisha kuadhibiwa kwake. Lakini akiwa ameamua kuokoka sawa sawa, ile mikataba huwa inavunjika kirahisi kwa kupitia damu ya Yesu Kristo, ambayo hiyo damu ndiyo inakomboa watu na kuwaingiza kwenye agano upya na kufuta mikataba mingine yote na kufuta hati za mashtaka nyingine zote na kufuta zile alama zote za kuzimu, ikamhalalisha mtu upya kwenye ufalme wa mbinguni. Lakini sasa kulingana na viapo walivyowahi kula kule kuzimu, viapo ambavyo walifundishwa, na ndio maana kuzimu pia inatumika kuchukua vitoto vidogo, haswa vitoto vya kike vinachukuliwa vidogo sana, vinaenda kukaririshwa misingi ya kuzimu. Kwa hiyo kadri kinavyokuwa kwenye ile misingi, mzazi utaona tu katoto kanakuwa kwenye misingi fulani fulani, wakati mwingine kajanja kuliko hata wazazi, lakini kumbe tayari kale ni kaagent kanatumika kutoka kuzimu, ni kawakala ka kuzimu kabisa. Kanachukuliwa tangu kadogo kabisa, kanaenda kufundishwa misingi ya kuzimu. Kwa maana hiyo, Kanakuwa kamelelewa na baba yake Ibilisi. Wazazi wanafikiri kwamba wanalea mtoto, kumbe mtoto analelewa kwingine kabisa, na yule mtoto anakuwa kwenye ile misingi tena kwa ujanja mkubwa sana, kwa ujanja mwingi sana. Kwa hiyo mpaka aje kuwa mtu mzima ama afikie kukombolewa, alishajazwa nguvu za kuzimu. Unakuta katoto kadogo kama nini, kadogo kabisa, miaka 5, miaka 6, miaka 8, miaka 14, miaka 15, kamesha kuwa zaidi ya mtu mzima, kanajua maisha kuliko mtu mzima. Sio maisha haya ya kawaida, sio maisha haya ya utafutaji, isipokuwa ni maisha ya maangamizo. Kanajua tafsiri za hayo maisha ya uzinzi wa sherati na uchafu kwa namna ya hali ya juu sana, lakini huo ufahamu akajapewa na wazazi. Huo ufahamu kamejazwa na kuzimu, na kuzimu wakati mwingine ilikachukua tangu kakiwa tumboni. Unajiuliza neno moja, kwa nini Mungu alipokuwa anawateua wale watoto wateule alikuwa anaongea na mama zao kwamba wasinywe pombe? Kuna vyakula alikuwa anaambiwa asile, asinywe. Leo mtu ni mjamzito anajisikia kula mpaka kinyesi. Mtu ni mjamzito anajisikia kukaa chooni. Mtu ni mjamzito yani anahisi kunywa pombe. Maana yake yako katoto huko tumboni kuna namna kako kwenye maagano. Yani yeye mwenyewe yupo kwenye maagano na kuna namna anashinikizwa uzao wake urudi kwenye maagano, maana ulishakabidhiwa kwa mizimu zamani. Kwa maana hiyo yule mtoto kwa asili kuna dhambi inamvuta kwa nguvu. Wakati ule wale wazee walikuwa wanaenda kwenye makaburi ya mababu waliokufa zamani, wanaenda sijui wapi njia panda, sijui wanaenda nje katikati ya nyumba, sijui wanaenda kwenye nyumba fulani, wanaenda mahali fulani fulani, wanatoa sadaka pale, wanasema tumetoa na vizazi vyetu vyote vitakuwa vimeshikwa na hii misingi, vimeshikwa na hii miiko, na hizi sheria za ukoo, na hizi sheria za kikabila, na hizi sheria za familia hii kulingana na mizimu ya kwao. Kwa hiyo wakati kale katoto kako tumboni sasa, mzazi kwa sababu alishawekwa kwenye lile agano, anashinikizwa na zile madhabahu. Katoto kanaanza, unasikia mjamzito anakuambia yeye anahisi kula udongo sana, anahisi kunywa pombe sana, anahisi kula hata kinyesi, sijui mwingine anahisi kunusa vitu gani, na yale mambo yote unakuta yanaashiriana na nguvu za giza. Na yeye wakati ule atakupa sababu za kisayansi kabisa. Mbinguni hatuendi kwa sayansi, mbinguni tunaenda kwa Roho Mtakatifu, tunaenda kwa uwezo wa nguvu za Mungu. Na ndio maana unapokuta mtu anapitia mambo kama hayo, unapewa sababu za kisayansi sana. Yesu hakuna kitu aliwahi kushindwa. Yesu alikuwa anajua kila kitu. Yesu ni mweza wa kila jambo. Ukienda kwake akate hiyo hamu ya kula udongo, ana uwezo wa kukata. Akate hiyo hamu ya kula vinyesi, ya kukaa chooni, ana uwezo wa kukata hiyo hamu. Akate hiyo hamu ya kunywa pombe, ya kula vitu visivyofaa, kunusa vitu visivyofaa wakati wa ujauzito, ana uwezo wa kukusaidia ukimfuata. Lakini kwa sababu mwili unawashinikiza wengi, wengi wanafikiri kwanza habari za sayansi, ambazo hizo nazo zilikwisha kutekwa na kuzimu. Sayansi tunavyosema sayansi haipo upande wa Mungu. Sayansi tunapoitaja sayansi iko upande wa Ibilisi, na ndio maana asilimia kubwa tunaambiwa tusifuatishe namna ya ulimwengu huu. Sayansi kama sayansi imebebwa kwa namna ya ulimwengu huu, na ndio maana inafika mahali uchawi nao unaitwa sayansi. Na tunapaswa tu kuelewa jambo moja kwamba mpinzani wa ulimwengu ni ufalme wa mbinguni, na mpinzani wa ufalme wa mbinguni ni kuzimu, ni ufalme wa giza. Na ndio maana Kristo alipopandishwa kwenye kinara, Ibilisi akamwambia, ukinisujudia nitakupa milki zote za ulimwengu unazoziona hizi. Lakini Yesu alimjibu neno moja, ya kwamba Mungu hajaribiwi. Sasa tunarudi kwenye point, ni kwa nini asilimia kubwa huwa tunasikia malkia wa anga, malkia wa bahari, malkia wa kuzimu? Huyo mfalme wa kuzimu yuko wapi? Mbona hatendi kazi? Ni jambo tu la kujiuliza, na tunapofikia hapo tutatambua jambo moja: yupo mfalme wa kuzimu, lakini wanaotenda kazi ni malkia. Na ni kwa nini malkia? Kwa sababu malkia ana maongezeko, ana maongezeko huyu, ana uwezo wa kuzalisha wengi wakatumikia ule ufalme. Na ndiyo maana leo unaona kanisa linafananishwa na bibi harusi. Kanisa linafananishwa na bibi harusi.
Maana yake lina uwezo wa kukusanya wafuasi wengi kumfuata Kristo. Lina uwezo wa kuzaa watumishi wengi, viungo vya Kristo vikafanya kazi za ufalme wa mbinguni. Lina uwezo wa kukusanya wafuasi wengi kwa ajili ya kwenda mbinguni. Sasa kwa nini unasikia malkia wa anga? Kwa nini unasikia malkia wa kuzimu? Kwa nini unasikia malkia wa bahari? Maana yake ana uwezo wa kuzalisha wengi wanaofanana na yeye, ili ya kwamba wakamwabudu huyo Mungu wa kwao, huyo mfalme wa kwao ambaye ndiye Ibilisi mwenyewe. Na unakumbuka wakati ule Kristo alikokotwa na theluthi ya nyota za mbinguni. Wakati ule Ibilisi alikokota theluthi ya nyota za mbinguni akaondoka nazo. Lakini huyu malkia alitokea wapi? Huu malkia ulitokea wapi? Tunasoma maandiko kila siku, tunajifunza juu ya habari ya mama wa makahaba aliyekuwa anaitwa Yezebel. Lakini pia unaposoma habari za mama wa makahaba, maana yake hiyo nguvu kuna mahali alitoa. Alitokea wapi Yezebel? Naye kuna mahali alitoka, naye kuna ushirika aliupata mahali. Na ndio maana kila siku tunaongea katika vipindi hivi, tunaongea tukijifunza kwamba nguvu ya ukahaba ni nguvu kubwa ambayo inatumika, ndiyo nyenzo kubwa ambayo inatumika na kuzimu kulirudisha kanisa nyuma, kuwarudisha watakatifu nyuma. Nguvu ya ukahaba sio nguvu ya kuchezea, na ndiyo maana tukiongea juu ya vyakula vya kikahaba vinavyoeneza ukahaba siku ya leo, kwa siku ya leo ukipita kila mahali unakuta hivyo vyakula ndivyo vinapikwa na ndivyo watu wanavishambulia, na ndiyo maana unaona aibu inazidi kuondoka kwenye fahamu za watu. Watu wanakuwa kama aliyekula lile tunda pale kwenye bustani. Kwa hiyo anazidi kuwa uchi, anazidi kuelewa baadhi ya mambo ambayo hakupaswa kuyaelewa, kwa sababu aibu inazidi kuondoka, hofu inazidi kuondoka kupitia vyakula ambavyo vinaliwa siku ya leo. Asilimia kubwa ya vyakula ambavyo vinaliwa siku ya leo ndivyo vyakula ambavyo sasa leo tunaviita, mtu akila kile chakula anajihisi naye ni mzungu, anajihisi naye yupo kwenye maisha ya kisasa kama wazungu wanavyoishi kwenye maisha ya kisasa. Na ndio maana siku ya leo kadri vile vyakula watu wanavyokula, wanaacha kula vile vyakula ambavyo vilikuwa vinaachilia nguvu kwenye ubongo, nguvu kwenye mwili, nguvu kwenye viungo, vile vyakula ambavyo vilikuwa vinaachilia uwezo wa kutafakari, uwezo wa kufikiri, uwezo wa kufahamu hata kimwili tu, mbali mtu anapomkosa Roho Mtakatifu. Yaani watu wameacha vile vyakula, sasa wamegeukia vyakula ambavyo hivyo vyakula vinageuza homoni taratibu, vinageuza mifumo ya ukuaji taratibu, vinabadilisha mifumo ya ukuaji taratibu, na mwisho wa siku unakuta mfumo wa ufahamu wa mwanadamu umebadilishwa taratibu. Madawa yapo hivyo hivyo, madawa kabisa watu wanapewa, wanakula kama matibabu, lakini yanabadilisha mifumo ya ukuaji na ongezeko la wanadamu duniani linaongezeka kwa mifumo ya tofauti kabisa. Siongei kwamba ndio tayari nina uwezo wa kwenda kukusaidia kuchagua kila kimoja, lakini naongea kwamba ili tuenende kwa hekima ya Roho Mtakatifu, kila mtu akaweze kumtafuta Roho Mtakatifu akamuongoze kwenye ile eneo, kwa sababu kadri siku zinavyoenda watu wanazidi kubadilishwa, na ndio maana unaona aibu inaondoka kwenye macho ya watu. Watu wanakosa aibu usiku na mchana. Heshima inaondoka kwenye fahamu za watu. Watu wanakosa haya usiku na mchana, heshima haiwezi kuwepo pale, maana heshima na aibu zimekaribiana. Na ndio maana unaona katikati ya majibu ambayo watu wanajibizana kila wanapokutana, unakuta ni majibu machafu, ni majibu ambayo yamekosa haya, ni majibu ambayo hayana nafasi inayopendeza mbele za Mungu. Katikati ya mikusanyiko ukikuta majadiliano yanayoendelea nayo ni majadiliano ambayo yanaeneza ushetani badala ya kueneza ufalme wa mbinguni. Si tu kwamba ni jambo limetokea ghafla, hapana, isipokuwa hali ile inavyotokea vile, tayari hawa watu walishaingizwa kwenye mfumo wa nguvu za giza. Walishafanyika kuwa mateka siku nyingi. Kwa maana hiyo lazima watafanya kazi za uteka kulingana na ule ufalme unavyowatumikisha. Siku ya leo watu kutembea uchi ni kawaida, lakini mtu asingeweza kutembea uchi barabarani, ingelikuwa ana aibu kweli kweli. Lakini unatambua kuna nini? Kuna utandawazi, alafu kuna vyakula. Huo ndio uchawi mkubwa sana ambao unaloga fahamu za watu. Kadri mtu anavyotazama kwenye utandawazi, anavyozidi kuelewa dunia inavyokwenda na sio Roho Mtakatifu anavyokwenda, ndivyo kadri anavyozidi kula vyakula ambavyo vinaondoa haya ndani yake, vyakula ambavyo vinaachilia nguvu kubwa ya uzinzi, msukumo mkubwa wa uzinzi, badala ya kuachilia utulivu wa mwili, ndipo anapokuwa na nguvu kubwa ya kuzidi kufanya mambo machafu. Yaani vile vyakula tunavyokula inakuwa kama lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya. Kadri unavyokula vile vyakula vinakupa msukumo wa uzinzi, msukumo wa uzinzi. Na ndio maana unaona leo matukio mengi mabaya yanatokea. Baba fulani kabaka mtoto tena mdogo sana, baba fulani kabaka mama jitu zima linazini na kijana mdogo sana. Yaani hivi vitu vyote ni misukumo kutoka ndani. Shetani anasukuma kwa ushawishi, lakini bado kuna vyakula tunakula, bado kuna madawa hatujui hata yakoje, tunashiriki hayo, bado kuna utandawazi ulio wazi kabisa sasa unaotumika kutengeneza imani kabisa. Kumbuka kwamba imani inatengenezwa kwa kusikia. Kwa maana hiyo bado kuna utandawazi sasa umekuwa mwepesi kabisa, unaeneza. Sasa mtu anaposikiliza, mtu anapotazama, imani ya ule uharibifu uliokuwa umepandwa ndani yake inainuka kwa spidi, na mwisho wa siku anaona basi dunia sio ya mtu mmoja, hata mimi naweza kuingia duniani. Kwa anakuwa ameshapoteza haya, ameshapoteza aibu, anavunja mipaka ile kirahisi, kuanzia kwenye fahamu zake. Mtu anaanza kujirusha uchi mtandaoni, alafu akitoka hapo nje anafunga kanga, anavaa vazi lake vizuri, wiki mbili wiki tatu anahisi kutoka nje uchi kabisa. Na ndiyo maana unaona sasa kama mtu ukikutana nako kana, yani mtu anatamani sasa, kwa sababu vyakula anavyokula vinasukuma hisia zake kuzini kila saa, vinasukuma hisia zake kuzini kila saa. Kwa maana hiyo anajikuta amehama kwenye kufikiri wema, anafikiri ubatili, na mwisho wa siku anahama kwenye system ya maadili mema, anajikuta kwenye system ya ubatili tu. Mtu akijitazama anahisi umbo lake linafaa kwa biashara tu, japo unakuta hajafikiri uzinzi wakati ule, lakini anachofikiri atazamwe, asifiwe. Kumbuka sisi ni mfano wa Mungu, na ndio maana aliyeokoka, anayemcha Mungu wa kweli, akisikia amesifiwa, anapaswa kurudisha utukufu kwa Mungu, kwamba kile alichojaliwa nacho kikaonekana ni chema, ni kizuri, ni sio kwa uwezo wake, bali ni kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Na tunaishi pia katikati ya sifa, kwa sababu hata Mungu ambaye yeye tunayemwabudu anaishi katikati ya sifa. Kwa maana hiyo tukimbeba lazima tutakutana na sifa, lazima tutasifiwa. Lakini katikati ya kusifiwa lazima turudishe sifa na utukufu kwake, maana pasipo yeye tusingeng'aa, pasipo yeye tusingetukuzwa, pasipo yeye tusingesifiwa. Kumbe tukimbeba yeye ndipo tunasifiwa, ndipo tunatukuzwa. Na wakati mwingine kuna vitu kabisa mtu amejaliwa, na hivyo vitu vinasababisha watu kumsifu yule mtu. Lakini tunapaswa kukumbuka nini? Tulijaliwa vile vitu si kwa ajili ya kujijenga sisi, maana sisi hatuna mbingu ya kujipeleka, isipokuwa ni kwa ajili ya kujenga ufalme wa mbinguni, maana ufalme wa mbinguni ndio sehemu ya kwetu, na hakuna anayeweza kuingia ufalme wa mbinguni kwa akili zake mwenyewe, kwa nguvu zake mwenyewe, isipokuwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ni swala tu la kuelewa kwamba tunapaswa kurudi kwenye system na kumtafuta Kristo wa kweli na kutafuta ufalme wa mbinguni, ili ya kwamba mwisho wa siku tukumbuke huko ndipo kwetu, si huu ufalme wa kuzimu. Sasa malkia wa kuzimu huyu, kwa nini amekuwa malkia wa kuzimu? Kwa nini amekuwa malkia wa anga? Kwa nini amekuwa malkia wa bahari? Na ni kwa nini wanawake huwa wanatumika sana eneo hili, haswa eneo la uzinzi? Ndipo sasa unaona linajifunua hata kimwili kabisa, linajifunua hata kimwili kabisa, kwamba shetani akitaka kupata watu wengi anamtumia pia mwanamke, kwa sababu mwanamke ndio anaweza kujiunganisha na yule malkia wa kuzimu vizuri.
Alafu sasa yule malkia wa anga, malkia wa kuzimu, malkia wa bahari, vizuri, naye sasa akatumika kuleta maongezeko ya kusomba wengi kuingiza kuzimu, wengi kuwaingiza kuzimu, kupeleka jehanamu. Kwa sababu gani eneo hili? Tunapaswa kujua jambo moja, ya kwamba ufalme, unaposikia malkia wa kuzimu, unaposikia kanisa, vitu hivi vinaendana. Huyu mmoja ni malkia wa kuzimu anayesomba wengi kwenda kuzimu, na kanisa ni bibi harusi aliyeandaliwa na Mungu kusomba wengi kuingia mbinguni. Kwa unaposikia malkia wa kuzimu, unaposikia kanisa, hivi vitu viwili lazima vinapambana, kwa sababu vyote vimetumwa na ufalme. Kanisa limetumwa na ufalme wa mbinguni, lakini malkia wa kuzimu, malkia wa anga, malkia wa bahari ametumwa na ufalme wa kuzimu. Kanisa limetumwa na ufalme wa mbinguni, lakini malkia wa kuzimu, malkia wa anga, malkia wa bahari ametumwa na ufalme wa giza. Kwa hiyo malkia hawa na kanisa lazima watakuwa maadui siku zote, ndio maana wanapambana siku zote. Na unapokuta sasa ndani ya kanisa, kwanza kabisa ukikuta kanisa linarudishwa nyuma, ukikuta mtumishi anarudishwa nyuma, ukikuta wenye nguvu ndani ya kanisa wanarudishwa nyuma, nguvu inayoanza kutenda kazi ya kwanza kabisa ni uzinzi. Ataanza uzinzi, akiona amekushindwa mwilini atauleta uzinzi rohoni. Wanakuja kuzini na wewe rohoni. Ni kwa nini watakupata kirahisi rohoni? Kwa sababu gani? Andiko linasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani tayari amekwisha kuzini naye moyoni. Maana yake ni kwamba wakikushindwa mwilini, wanakuja rohoni kupitia ndoto, wanakuja na matamanio, wanakutamanisha. Aidha atakuja uchi kabisa, aidha atakuja kwa namna yoyote ambayo itakuwa namna ya matamanio. Hiyo namna sasa itamfanya huyu mtu kuzini moyoni. Wakati mwingine anakuja kwa sura kabisa na mfano wa mtu unayemjua, ili ya kwamba ushiriki naye tendo la ndoa ndotoni. Kwa maana hiyo, anapokuja kwa namna ile, ananyonya nguvu zako za kiroho, maana rohoni ndipo uhalisia wako ulipo. Ukiamka hapo, unajikuta uwezo wa kuomba tena haupo. Unajikuta ulikuwa kwenye maombi ya kufunga, ule uwezo umeondoka, hata kuomba huwezi tena. Unajikuta hauwezi kufunga tena kama zamani, kwa sababu rohoni ulishatumiwa hizo roho za uzinzi. Na kwa sababu huyu malkia, huyu mama wa makahaba, malkia wa kuzimu huyu, ni kawaida yake sasa, akishaingia kwenye system ana uwezo wa kutumia watu. Akisha kupata wewe kama ni mwanaume sasa, amesha kupata rohoni. Maana yake unapoona nguvu za maombi zinaisha, unapoona nguvu ya kumtumikia Mungu inaisha, maana yake umeshakuwa tadi, umeshakuwa mateka wewe. Mwisho wa siku sasa, na wewe utaanza kutumika kwenda kuangusha watumishi wa kike, na wewe utaanza kutumika kwenda kuangusha wana maombi wa kike. Wewe uliyevamiwa sasa wa kiume, aliyekupata yule malkia wa anga, aliyekupata yule malkia wa bahari, aliyekupata yule malkia wa kuzimu, kwa namna zake zozote zile. Na ndipo hapo sasa utatambua kwamba na wewe unaanza kutumikishwa, unajikuta unaenda kuzini na wanawake, pengine ni watu uliokuwa unasali nao kanisa moja kabisa, pengine ni watu waliookoka kabisa, unatumika kwenda kuangusha. Sasa ukilala wewe ni ndoto za uzinzi tu, kumbe tayari na wewe sasa kama wa kiume amepata nafasi, maana yeye alikuwa malkia, kwa hiyo anakuvika ule ufalme wa kuzimu, alafu sasa na wewe unaanza kujitumia kama mfalme wa uzinzi sasa. Na ndipo hapo sasa unakuta mtu uzinzi ukimkolea anaanza kusema, mimi mabinti hawanipiti, mimi hata wake za watu hawanishindi, mimi hata mzuri kiasi gani hawezi nisumbua, mimi hata mtu aje wa namna gani hawezi nisumbua. Maana yake tayari kile cheo cha ufalme wa giza ulishavikwa, unatembea kama mfalme mwenye mamlaka ya kueneza uzinzi, ya kueneza uasherati. Unajisifu usiku na mchana kwamba wewe ni hodari shujaa upande wa uzinzi. Unasahau utakatifu, unaelekea uasherati na uchafu. Kwani mahali pa kujitambua ya kwamba kama upo kwenye kifungo hicho, ni nafasi sasa ya kufunguka. Kumbuka andiko linasema hivi, Waefeso 2:1-2 anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa uasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia.
Tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Anaongea akasema, ambazo mliziendea zamani kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu. Na ndio haya mambo tunayoongea sasa leo yamerudi, sio zamani tena.